Naam, uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa The Unique Facts Media, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha SakuaSakua na UFM. Kama ilivyo ada, kipindi hiki utakipata kila siku za Jumanne na Alhamisi, na leo ni Alhamisi nyingine ambayo Mungu kaichagua ama kaiteua mimi na wewe tuweze kukutana kwa mapenzi yake tuweze kusakuasakua na UFM, lakini pia lengo ikiwa ni kuendelea kujenga jamii iliyo bora na kupeana ukweli, ukweli mtupu kutokea The Unique Facts Media, namaanisha UFM.
Yeah.
Siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa studio kutokea katika kundi la
The Natural Golden Vocal.
Naam, jina langu mimi naitwa John Alon. Karibu tena, twende pamoja. Naam, bila kupoteza muda, karibu uweze kututambulishia kipindi ambacho tunakwenda kuzungumza leo ama mada ya leo ambayo tunakwenda kudiscuss.
Asante sana. Mada ya leo ni nzuri, ni nzuri mno.
Ya, mimi mwenyewe na shauku kuisikia.
Nitaenda kuitamka.
Ya.
Inasema sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Asante, asante sana. Bila shaka hata mtazamaji wewe umeweza kusikia kwamba mada ya leo inakwenda kwa jina la kwamba sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Kwa mfano wa Mungu.
Yaani sisi sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Wa Mungu. Yeah.
Je, kuna ukweli hapo? Sasa kama ni kweli tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, mbona mimi ni naweza nikasema nina rangi tofauti, mweupe, mrefu, tunakutana na watu warefu, wengine wafupi.
Yeah. No, yeah. Na kwa nini mimi na wewe tuko tofauti, si ndio?
Kuna ukweli wowote ambao unaweza? Ya.
Basi tutaenda kuthibitisha hilo kutoka katika kitabu cha Mwanzo.
Ya.
Kama kawaida tunatumia Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, na nitasoma.
Naam.
Je, uko tayari kusikiliza?
Asante na karibu. Karibu, karibu sana.
Mtazamaji uko tayari kusikiliza?
Nafikiri bila shaka yupo karibu.
Ambatana nasi na nitasoma mstari wa 26.
Ya. Ya.
Mstari wa 26 unasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hilo ni fungu la kwanza linatuthibitishia kwa mfano wa Mungu tumeumbwa.
Okay. Ya.
Na fungu lingine linasema Mungu, mstari wa 27 wa sura hiyo ya Mwanzo, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Naam, kwa maana kwamba wote tumeumbwa.
Huo ni uthibitisho mkubwa sana.
Yes.
Huo ni uthibitisho mkubwa sana.
Naam.
Na mbali na hapo, hata kiuhalisia tu katika zile sifa tu za binadamu kiuhalisia, nikienda kuzitaja hapa, mfano wewe kama unayo hiyo sifa, weka tiki kwenye karatasi yako au weka tiki kichwani mwako, na wewe utafanya hivyo na mimi pia nitafanya hivyo.
Yeah. Yeah. Yes. Na okay.
Je, swali langu la kwanza litakuwa hivi. Je, mtazamaji au wewe mwenzangu, je, una mfumo wa kupumua?
Ndio.
Kama unao, weka tiki,
Kwangu mimi naweka tiki.
na mimi pia naweka tiki.
Yeah.
Je, mtazamaji na msikilizaji, una mfumo wa kupumua? Weka tiki, na imani utakuwa nao.
Yeah.
Je, una mfumo wa ukuaji?
Kwangu mimi binafsi naweka tiki.
Na mimi pia naweka tiki. Nadhani zamani nilikuwa mdogo na sasa hivi ni mtu mzima.
Sasa hivi ni ya
Na wewe pia nadhani ulikuwa mdogo na sasa umekuwa kijana.
hivyo hivyo. Ya, ndio.
Basi katika mfumo wa ukuaji unao na mimi ninao. Je, una mfumo unaohusiana na hisia?
Ya, bila shaka kwangu mimi hapo naweka tiki. Ya.
Na mimi pia naweka tiki. Na je, una mfumo unaohusiana na chakula?
Ya, kwangu mimi hapo naweka tiki.
Na mimi pia naweka tiki.
Ya.
Na mifumo mingine mingi mingi ambayo ukitaka kujaribu kuchambua tunaweza tusiimalize, lakini kama mtu anakuwa anayo sifa ya ukuaji. Kama mtu ana mfumo wa chakula anayo sifa kama mwanadamu, lakini pia mfumo wa upumuaji anao.
Ya.
Je, kwenye swala linalohusiana na damu, je, unadhani rangi ya damu na ya kwako na ya kwangu ni tofauti? Au damu ya msikilizaji na mtazamaji ni tofauti?
La hasha, kwa uthibitisho mkubwa ya wote ni damu.
La hasha. Uthibitisho mkubwa, wote rangi ya damu ni nyekundu, lakini kiuhalisia wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Ya nyekundu.
Uthibitisho upo katika Biblia. Tumesoma fungu la Mwanzo, fungu la sura ya kwanza mstari wa 26 na 27.
Ya.
Bado una mashaka kuhusiana na hilo? Na je, mtazamaji una mashaka?
Labda tu kwa Kwa swali tu labda kidogo ambalo hata mtazamaji, kwa maana kwamba tunakuja kujua kwamba
Yeah.
hizi tofauti za nje ni za kawaida tu tuseme, lakini kwa vyote tulivyokwenda kuvitazama vyote tuko sawa
Ni za kawaida, zisikusumbue. Yeah. Jikubali, umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Umeumbwa kwa mfano wa, na mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, na wewe mtazamaji na msikilizaji umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
kwa mfano wa Mungu.
Na je, kuna swali lingine lolote ambalo unadhani unaleta mashaka juu ya uhalisia kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu?
Labda kwa wale ambao tuseme wanajibadilisha, unaweza ukawaambia neno gani? Tuseme wanaita kujichubua, labda alikuwa mweusi anakuwa mweupe, ama anajipunguza kwa namna yoyote ile.
Kwa jinsi anavyopenda, jinsi anavyopenda.
Teknolojia tunajua, yes, yeah,
Hayo ni mahangaiko tu ya duniani, lakini natamani sana mtazamaji na msikilizaji, na wewe pia na mimi pia,
ndio,
tujikubali.
yeah,
Umeumbwa kwa mfano wa Mungu, jikubali. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu, jikubali.
kila mmoja, yeah, ndio,
Haijalishi hali zetu za nje. Lakini pia bado kuna changamoto moja za hivi, mbona tunaongea lugha tofauti?
yeah, hilo ndo swali hapo kweli.
Hii inatokana na nini? Una mashaka juu ya uumbaji wa Mungu?
Bila shaka hata mtazamaji pia atakuwa anajiuliza kwa nini tunaongea lugha tofauti. Tunaona kuna
Kwa kweli kuhusiana na lugha, natamani sana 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 tuelewe.
yeah.
Lakini unadhani lugha ni zinaleta shida duniani?
Lugha hazileti shida, hazileti shida sana, lakini
Hazileti shida. Lakini unaweza kukuta shida inatokea, unaweza kaongea neno fulani kwa mwenzako likawa ni kitu kingine.
yeah, likawa ni kitu kingine, ni shida, ni changamoto.
Kwa hiyo ni shida hiyo. Sasa labda tu hiyo, Mungu akijalia siku nyingine tunaweza tukaliweka kiundani zaidi, lakini wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ila kwa uthibitisho tu ni kwamba kutoka Mwanzo, sura ya Mwanzo, sura ya 11 ya kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza inasema hivi: nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ndio, ndio, nchi yote.
Nchi yote.
Okay.
Sasa haya yalitoka wapi yanayotuletea tofauti zetu za jinsi tunavyoongea? Basi tutaongea wakati mwingine, lakini kwa uthibitisho kwamba tulikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Na ashukuriwe Mungu, tutakuwa tena huko juu na lugha moja na usemi mmoja. Tutakuja kuliongelea wakati mwingine, lakini mpaka sasa ninatamani kurudishie tena nione kama umepata kitu gani, na msikilizaji wetu kama amepata kitu kutokana na hilo atatuandikia pale chini.
Yes.
Je, umepata kitu kwa leo?
Hapo nimepata kitu kwa sababu nimeweza kuangalia zile tofauti kubwa ambazo tulikuwa tunahisi kwamba ndo kubwa, kumbe hazina mashiko. Kwa mfano utofauti unaweza ukasema mimi ni tofauti na wewe, mimi ni mrefu, ni mfupi, lakini wote tunapumua.
Hazina mshiko. Mrefu ni mfupi, ni mwembamba ni mnene, lakini wote tuna sifa zile zinazohusiana na binadamu katika uhalisia.
Yeah, tunapumua sifa zinazofanana. Yeah.
Lakini pia bado tumekuja kujua kabisa kwamba kuanzia mwanzo Mungu alituumba kwa mfano wake, na tumepata uthibitisho katika Biblia.
Yeah. Yes.
Mpaka hapo sina lingine, tunasema kwa pamoja, UFM kiganjani mwako
Bila Hiyana tunakufikia.
tunakufikia. Asante, kwa heri kwa leo.
Kwa heri. Yeah.
Bye bye.